Bwawa la Kases, kaunti ya Pokot Magharibi, karibu na mpaka wa Kenya na Uganda, unakaribia kukamilika hivi karibuni, wenyeji wakidai kuwa bwawa hilo litapunguza tabu zao za kufunga safari mara kwa mara hadi taifa la Uganda kutafuta maji ya mifugo yao. Bwawa hilo litagharimu shilingi milioni 250 likiwa likitarajiwa kukamilika mwezi ujao na kuwanufaisha zaidi ya watu 8,000. Hata hivyo, jamii zinazoishi katika eneo hilo wamedai kutolipwa fidia, serikali ikisisitiza kuwa ni watu 15 pekee ambao watalipwa.
Chukue kama ni yao, sio ya serikali tena, na waweze kulinda, kwa sababu project yenyewe ni ya community ya Kases na kwa manufaa yao wenyewe.
Kuna watu ambao shamba yao iliharibiwa na hii watu wale walichimba hapa, na wengine na zingine ikamwagika, wakamwaga mchanga kwa mlima iko pale chini, na wachache wameshalipwa, lakini wengine bado kulipwa. So hiyo ni complaints zingine kwamba kwa nini wengine hawajalipwa mpaka saa hii.
We already paid all those 15 people who are affected. And as the pastor is saying that there are some few people, and I told the community, because now this is much of a communal land, and some people feel that they own some piece of land or some parcel of land. They will channel their grievances to the chief, the area chief, so that we can be able to bring it to our attention. Or maybe some other people apart from those 15 people who are still complaining about their parcel of land.